Siku imeanza kwa Jacqueline Oundo ambaye ni mkazi wa hapa Nairobi. Anashtaki njaa akiwa na kakake Markings Wanyama. Jackie anavyoitwa na wengi, ana miaka 30 na ana watoto watatu, wavulana wawili na msichana mmoja. Amini usiamini, yeye ni mhudumu wa BODABODA. Anapomaliza kustaftahi, anaanza maandalizi ya kuelekea kazini. Anapokaribia kumaliza, simu yake inakiriza.
Hello? Poa sana. Ya, ndio ninatoka sahi sahi. Dakika kama 20 hivi nitakuwa nimefika hapo.
Labda ni kutoka kwa mwenzake au mteja wake. Baada ya simu hiyo, anajua kwamba ni sharti aharakishe. Punde si punde anang'oa nanga kuelekea kazini, kubeba wateja akitumia pikipiki yake.
Changamoto za maisha ndizo zilinisukuma nikajipata niko katika hii kazi. Especially wakati tulitengana na baba ya watoto, nilipitia hali ngumu sana. Nikajaribu kufanya fanya vibarua hapa na pale, lakini nikaona hazinisaidii.
Anafika nje ya jengo la makao makuu ya Tume ya Huduma za Walimu TSC na kuanza kazi yake ya kila siku. Muda si mrefu anapata mteja. Evans Wafula hutumia pikipiki mara kwa mara ili kuepuka msongamano wa magari. Anatoka katika afisi za TSC anaelekea maeneo ya uwanja wa Nyayo. Namuuliza mbona amemchagua binti huyo ampeleke anakoelekea.
Kwa Wakenya wengine anazingatiwa kama si kazi ya kutaja mbele ya watu. Sasa kama wanaume wakifanya hivyo wanaona ni kama wanashushwa hadhi. Sasa nimeona mwanamke hako yani alipata wapi ujasiri wa kuanza kufanya hii kazi.
Anavyosema Evans, si mazoea ya wengi kuona mwanamke akiendesha pikipiki hasa ya BODABODA. Alipokuwa akianza kazi hii, wenzake walimchukulia vipi?
Mara ya kwanza pia nao walikuwa na ile ya kushtuka. Kaniuliza, wewe umefikiriaje? Umefikiriaje? Mimi nikamwambia siku hizi kazi ni kazi, bora tu ujiamini. Sasa wakawa wana Hawa tunaofanya na wao sasa kwa stage.
Nani hao walikuwa wanashtuka?
Lakini hao ndio sasa walinisaidia kujiintroduce kwa macustomers, wakawaambia huyu anaweza akakubeba. Wakati walikuwa wanashtuka sasa, huyu hawezi nibeba. Wakasema hapana, anaweza kukubeba na amequalify.
Anadai kuwa awali haikuwa rahisi wateja kuamini kuwa anaweza kuwabeba. Wengi wamezoea kubebwa na BODABODA wa kiume.
Siku hizi mambo si mabaya, mambo iko sawa, wameshanizoea, wameshanijua ninaweza, licha ya kuwa kazi hii haina wanawake wengi.
Anasema kuwa familia yake wakiwemo watoto wake wanajua kuwa anafanya kazi hii.
As my sister, mara ya kwanza ilikuwa ngumu kiasi kukubali yeye afanye hiyo kazi, kwa sababu mara nyingi sisi wanaume huichukulia kazi hiyo kama ya kiume. Ni kwa sababu ya roho yake ilitamani nikamrelease.
Naipenda sana, naipenda sana. Ni kwa sababu gani? Haina kupimiwa masaa ya kuamka na masaa ya kufika kazini na masaa ya kufunga. Kwa siku nzuri labda unaweza rudi kwa nyumba na 2000 ama 15.
Ni kitu kipi ambacho anajivunia kutokana na kazi hii?
Mimi ni mwimbaji na kupitia hii kazi nimeweza kurekodi albamu yangu ya kwanza, nikatoa audio na hata saizi nimeanza volume 2 na ingawa sijafanya video bado. Kwa hivyo naweza jivunia hizo CD ninapoziona, ninaona hakika Mungu amenitoa mbali kupitia pikipiki.
Amos Juma ni mwanzilishi wa kituo hiki cha BODABODA wa pikipiki hapa TSC, na yeye ndiye aliyempokea Jackie alipokuja hapa.
Alipokuja hapa mara yake ya kwanza, for me sikuwa nimeona mwanamke mwingine yeyote anaendesha pikipiki. I built that confidence kwa wale customers na mpaka sasa hivi she's one of the best riders hapa.
Jackie alianza kazi hii ya BODABODA mwaka wa 2013 na kwa kipindi hiki changamoto kubwa ni askari wa serikali ya kaunti ya Nairobi.
Kanjo wametugeuka, ukikanyaga town unakaa kama mwizi umeingia town.
Marungu zinakukula kwa mgongo, marungu unaangushwa huko, vita kila mara. Hawataki kuonekana pikipiki town. Sasa ndo tunauliza, tumekosea wapi sisi watu wa pikipiki? Ndio sasa tunachukuliwa kama watu ambao hawafai.
Yote tisa la kumi ni
Kama wewe ni mwanamke uko huko nyumbani, kazi ikikosa, hata kama umesoma, kuna kazi zenye ukiangalia client wangu hapa, pia wewe ujipe hiyo motisha kwamba what a man can do, a woman can do it better.
Hakuna haja kubagua kazi. Maanake hii kazi unapoibagua useme, kazi hiyo siwezi fanya, watu watanionaje? Hao watu wanapokuona hawataleta chakula kwako nyumbani. Mungu atatubariki kwa hicho, maana anasema atabariki kazi ya mikono yetu.
Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki.
Kutokana na Jackie tunapata somo moja tu, kwamba kazi ni kazi, usichague kazi. Victor Wetende, Mwanga wa Ebru, Nairobi.
Usichague kazi.